Ichung'wah.
Harambee! Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikwambie ukifika hapa Kiambu, hii siasa ya kelele ni kawaida. Hapa tunaitwa Kiambu, na hii nduru itakuwa nduru ya maendeleo. Hii siasa yetu hapa chini usiwe na wasiwasi nayo. Hawa watu wote waliambiwa miaka 2 ilipita ya kuwa hizi nyumba ukijenga ni mashamba ya Kiambu unataka kuiba. Wale walisema unataka kuiba mashamba, leo wajionee, ndio hizi nyumba unajenga contract kama 4 hapa Kiambu. Na ndio nakwambia Rais, hii kelele yetu Kiambu ni hali ya kazi ikiendelea. Wakati siasa inafika, tutaambiana mbivu na mbichi. Nikimalizia Mheshimiwa Rais, nimeona leo iko familia imekuomba usaidizi, na vile umetuambia wale ambao wamekuwa wakikutusi, wale wamekuwa wakikuita mwizi, wanakuita kasongo, wanakuambia must go. Leo imedhihirika wazi wao ndio wezi, wamekula mali ya mandugu zao. Na Mheshimiwa Rais, ni lazima tulinde mali hata ya mafamilia. Wewe kama rais uko na jukumu la kulinda kila Mkenya, kila Mkenya, utuwe kwa mafamilia zetu ama raia wote tuwalinde. Na Mheshimiwa Rais, nikimaliza hii Kiambu yetu sisi, hata ukiona tukiwa na kelele, sisi tumeamua kwa kauli moja, tutaangalia utendakazi wa ile kazi unatufanyia, zile barabara unatujengea, manyumba kama haya, masoko na stadium kama hii. Hata hii stadium, hawa vijana wetu mwaka ujao, mwisho wa mwaka huu, watajaa hapa wakishangilia timu zao zikichezea kwa huu uwanja. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi juu ya kelele, hiyo ni kawaida yetu. Sisi tunasonga na tunasema Kiambu ni tu, Kiambu ni tu. Hebu nione tuta ya Rais William Ruto.
Asante.
Tutam, tutam, tutam. Tuendelee.
Basi niko hapa na ndugu yangu Bwana wa Mombe, 1 minute, sema tu jambo.
Watu wa Thika hoye! Thika hoye! Wachani niwaambie watu wa Thika, nyinyi ndio wenye kuamua na nyinyi ndio mko na kura kwa mfuko. Mkiamua Wamatangi munaendelea, mkiamua Mama Simba munaendelea. Tuache fujo watu wa Thika, nyinyi ndio wenye kuamua na debe iko tayari. Si nyinyi ndio wenye kuamua? Si nyinyi ndio wenye kuamua? Mkiamua Wamatangi, mkiamua Mama Simba, lakini pale juu, pale juu sisi wote tumekubaliana ni William Samoei Ruto. Tumekubaliana watu wa Wamatangi, watu wa Mama Simba, sisi wote tumekubaliana kwamba William Samoei Ruto anatembea mpaka 2032. Na rais, tukueleze, rais wetu tukueleze, kuna majamaa wamezoea kukutusi. Tunapea hao majamaa notice, wajipange, utuachie hao majamaa, sisi tutadili na wao. Wale wajamaa wametoka pale kwetu Mathira, tunawapea notice, muache kutusi rais. Nyinyi ni rika yetu, tutadili na nyinyi. Tusikie tena mmetusi rais, tutadili na nyinyi. Tuache rais afanye kazi. Watu wa Thika, muache fujo, nyinyi ndio mtaamua. Mkiamua ni Wamatangi, munaendelea. Mkiamua ni Mama Simba, munaendelea. Lakini pale juu ni William Samoei Ruto. Asanteni sana.
Aya, niko na Betty, mama county wetu wa kutoka Murang'a, atusalimie.
Thika oye! Thika oye! Raisi, maendeleo kwa watu wa Thika ni maendeleo kwa watu wa Murang'a, because this is where we come to do business. Tumesema asanti na uendelee kufanya kazi. Rais, nimetumwa kuna mama moja kutoka Maragwa, kuna mtu aliweka mtoto wake mimba na akaua. Kama serikali yako inapigana na gender based violence, weka yeye ndani. Hii kelele kidogo tumezoea, hii kelele tumezoea. Rigathi aliua na akawekwa ndani.
Asante. Thank you. Mimi niko hapa na gavana wetu Bwana Wamatangi atusalimie.
Haya, haya, Thika hoye! Thika hoye! Wana Thika hoye! Wana Thika roho ndio hiyo, wana Thika roho ndio hiyo, tuko pamoja. Asante, asante Rais. Leo mimi nimesema, leo nimesema ni siku yako. Mimi mambo yangu nilisema kwa vile mimi nakuanga hapa nitaikata, wewe useme yako leo, lakini nikushukuru na niseme hii stadium ambayo umekuja kutujengea, hii stadium si tulikuwa tumeanzisha kule kutengeneza stalls. Sasa umekuja na umesema utaifanya international, na sisi hatuna pingamizi na maendeleo. Nimesema Your Excellency iendelee na tumalize. Thika hoye! Thika hoye! Hebu tuone wanadhika, wanadhika, wanadhika. Asante Your Excellency, nitakuomba ikiwezekana atunyamaze kidogo. Nitakuomba ikiwezekana tupite pale tunyamaze kidogo. Tumeshukuru, asante, asante. Your Excellency, ikiwezekana tupite pale kidogo tu uone stalls vile tumejenga. Tumejenga stalls za kusaidia hawa watu, na kazi najua hapa inaendelea. Ya mwisho, tuko na soko pale ambayo inaitwa ya Makongeni. Hiyo soko tayari nilishaanza kupanga mpango wa relocation. Najua hiyo pia itakuwa soko namba 33. Kwa hivyo hii Kiambu tumesema kazi ndiyo hiyo, kazi ndiyo hiyo, kazi ndiyo hiyo, kazi ndiyo hiyo. Asanteni sana.
Aya,
Oh, kuja tafadhali, kuja, kuja, kimbia. Haya, hapa tuko na jamaa anaitwa Mboro wa Kameno. Mboro wa Kameno, tumpigie makofi, yeye ni MCA wetu. Haya, tuko na deputy speaker wetu hapa, kuja deputy speaker, kanyanga hapo juu. Huyu deputy speaker wetu naye anaitwa Bwana Njiro. Njiro, asante. Haya, huyu naye anaitwa mheshimiwa wetu wa kule Gatuanyaga, anaitwa Jack Ma. Haya, shuka pale chini. Alafu naye huyu anaitwa Joakim. Joakim naye ni mheshimiwa wetu wa kule Goriba. Haya, kuja hapa Musheke dakika moja. Haya, huyu naye anaitwa Musheke. Musheke ndiye majority leader wetu kwa ile assembly yetu ya kaunti ya Kiambu. Harambee! Niwaulize nyinyi, mmesema tuko pamoja. Wacha nimalize rais kwa kusema mambo ya maendeleo hapa hakuna mtu ako na pingamizi. Mimi kama governor sina pingamizi ya maendeleo. Nimesema lazima maendeleo yaendelee, Your Excellency. Kwa hivyo wakati unaleta hii maendeleo, sisi tunasema ni sawa. Ile kitu tu nitakwambia Excellency, usikubali mtu kukuja kukudanganya ya kwamba tu Wamatangi anapinga maendeleo. Mimi nataka hiyo maendeleo, Your Excellency, ndio hii kazi yetu, hii mali yetu iendelee. Wana Kiambu hoye! Wana Kiambu hoye! Wana Kiambu hoye! Wana Thika hoye! Kazi ndiyo hiyo, kazi ndiyo hiyo. Asanteni sana.
aya, asante sana. Mimi naona hapa Thika mko na maneno, mi naona mko na mashindano makubwa sana, lakini sisi wote tumekubaliana ni tutam. Hebu nione tutam, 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 tutam. Mimi nashukuru hawa viongozi. Wamatangi amesema yeye hapingi maendeleo, si namna hiyo? Lakini hakuna mtu anaweza kupinga maendeleo. Mimi ndio rais wa Kenya na hakuna mtu nitamuomba ruhusa kuja kufanya maendeleo mahali popote. So maendeleo itasonga mbele, tunaelewana? Kwa sababu maendeleo ni haki ya wananchi, ama namna gani watu?